Yes, bwana, leo nipo Arusha na nataka nikupitishe baadhi ya mitaa ya Arusha. Kwa wale ambao wanaifahamu Arusha basi naamini wataenjoy zaidi kuona hivi, lakini kwa wale ambao hawapafahamu Arusha basi nadhani huu ndio wakati sasa wa wewe kuifahamu Arusha japo kwa picha tu itakuwa ni vizuri zaidi, utakuwa umetisha bwana. Arusha inapatikana kaskazini mwa Tanzania. Kwa wale ambao wanataka kufahamu, inapatikana kaskazini huko mwa Tanzania na imepakana na mikoa kadhaa. Imepakana na Manyara, imepakana na mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia nitakuelewesha vizuri kabisa bwana. Arusha ni jiji lililoko kaskazini mwa Tanzania na makao makuu ya mkoa wa Arusha yapo pale Arusha. Ehe, hiyo ni maanake jiji la Arusha. Lakini pia mwaka 2022 bwana, sensa ya watu ambao ilifanyika hapa Tanzania, Arusha watu walikuwa ni 617,631. Hiyo ndio idadi ya watu ambao walihesabiwa Arusha kwenye sensa ya mwaka 2022. Na huo mji wa Arusha upo kando ya mlima Meru kwenye nchi ya mashariki mwa bonde la Ufa na umezungukwa na baadhi ya mandhari maarufu barani Afrika zikiwa pamoja na mbuga za wanyama. Kuna ile hifadhi ya Arusha, hifadhi ya wanyama ya Serengeti na Ngorongoro. Lakini pia kuna ziwa Manyara, Olduvai Gorge, kuna hifadhi ya Tarangire na mlima Kilimanjaro vipo karibu na mji huu. Mji huu bwana umezungukwa na milima kaskazini na mashariki, na mazingira yake ni mchanganyiko wa misitu ya savana na misitu mabaki. Hali ya hewa ni nzuri sana. Hadi sasa ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na za Mataifa ipo hapo Arusha. Lakini pia licha ya kuwa karibu na ikweta, mwinuko wa Arusha wa mita 1400 kusini mwa mlima Meru hufanya hali ya hewa yenye ubaridi na unyevu mwingi. Sawa, kutoka huko Arusha. Lakini pia bwana dini Arusha bwana, wakazi wa Arusha wengi ni Wakristo na madhehebu mbalimbali kama vile Wakatoliki na wanapatikana pale, Waanglikana, halafu Waislamu na Wahindu utaweza kuwapata pale, na yote hiyo ni kwa sababu ni mji wa kitalii zaidi. Kwa hiyo kuna watu kutoka nchi mbalimbali wanafika pale. Kwa hiyo Arusha bwana ni pazuri sana, panavutia, pana mandhari nzuri kwa kweli. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kufika Arusha, basi nikwambie tu kwamba unaweza ukawa umechagua chaguo bora zaidi ama chaguo zuri kabisa la wewe kufika Arusha. Sawa, sasa leo nataka ni kuonyeshe hii video niliyoshoot hii. Kuna sehemu bwana nilikuwa naelekea, kwa hiyo nikaona isiwe tabu, lazima niichukue ili ndugu zangu kutoka maeneo mbalimbali mwa Tanzania waweze kuelewa. Ya, nilikuwa natoka Sakina, maeneo ya Sakina naelekea Intel. Kwa wale watu wa Arusha mtakuwa mnafahamu eneo ambalo linaitwa Intel ya mji wa Arusha. Kwa hiyo video hii naamini utaenjoy zaidi ukiwa ukiitazama mwanzo mpaka mwisho. Lakini wakati mwingine nitakuletea video nikionyesha mjini kabisa ama katikati, licha kwamba hata hii pia nimechukua ni mjini. Tunafahamu maeneo mengi kunakuwa kuna mjini, yani kuna ile city center yenyewe. Sasa hii video sikuchukua kwa ukubwa sana eneo la city center, lakini naamini ukiitazama utaweza kuenjoy sana. Mimi naitwa Godfrey Mwakyoma na hii ni Ocklian Travel TV. Bwana, karibu sana, endelea kuenjoy video hii mwanzo mpaka mwisho.